Julai 25, 2025. Kwa moyo mkunjufu kabisa, jina la Bwana wangu Yesu Kristo litukuzwe, kwa maana kwamba masikio yako yanaweza kusikia na akili zako ni timamu, kwamba unayo siku hii njema kwa neema. Tunamtukuza Mungu Baba aliyetupa siku hii kwa rehema zake, na kwamba kwa neno lake tunapona, kwa neno lake tunaokolewa. Tarehe ya leo kama nilivyosema ni Julai 25 mwaka 2025. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu inayoandaliwa na Mchungaji Chris. Inapatikana kwenye Rhapsody of Realities Kiingereza na Rhapsody ya Uhakika kwa Kiswahili, na kwa njia zote za mtandao ama kwa njia ya kitabu kwa maana ya maandishi, na pia sasa kwa njia ya sauti, na hii inaitwa Sauti ya Rhapsody. Jina langu Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema chukua dozi ya Roho Mtakatifu kila siku. Chukua dozi ya Roho Mtakatifu kila siku. Neno la msingi liko katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 ambao unasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Katika ufafanuzi, Mchungaji Chris anasema njia mojawapo ya kuuweka mwili wako katika afya ya kudumu ni kuomba katika Roho Mtakatifu. Kuupa mwili wako dozi za Roho Mtakatifu mara kwa mara. Biblia inasema ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Hii inatoka kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Hii ina maana kwamba Roho Mtakatifu huwezesha, huutia nguvu na kuufanya upya mwili wako. Unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu huchochea ndani yako neno la Mungu lililo katika roho yako. Muda si mwingi unajikuta ukitembea tembea huku na huku ukitamka, nimetokana na Mungu, nimezaliwa na Mungu, aliye mkuu zaidi anaishi ndani yangu, anapenya katika kila chembe ya utu wangu, kila mfupa wa mwili wangu na kila seli ya damu yangu. Amejaa kichwani mwangu, mikononi mwangu na katika miguu yangu. Anapanda na kushuka ndani ya moyo wangu, damu yangu, mafupa yangu, mifupa yangu na mapafu yangu na macho yangu. Nimejawa na kufurika Mungu. Haleluya! Hii ni nzuri sana, nataka kuirudia tena. Nataka kuirudia tena kwa sababu wakati mwingine magonjwa hayana sababu ya kukulaghai, unatakiwa uijue kweli. Kwa hiyo hii ninairudia, aya hii ninairudia tena. Mchungaji Chris anasema hivi, unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu huchochea ndani yako neno la Mungu lililo katika roho yako. Muda si mwingi unajikuta ukitembea tembea huku na huku ukitamka, oh haleluya, nimetokana na Mungu, nimezaliwa na Mungu, aliye mkuu zaidi anaishi ndani yangu, anapenya katika kila chembe ya utu wangu, kila mfupa wa mwili wangu na kila seli ya damu yangu. Amejaa kichwani mwangu, mikononi mwangu na katika miguu yangu. Anapanda na kushuka ndani ya moyo wangu, ndani ya damu yangu, mapafu yangu na macho yangu. Nimejawa na kufurika Mungu. Haleluya. Fanya hivi kila siku. Fanya hivi leo na kila siku. Nena kwa lugha huku akili yako ikiwaza juu ya nguvu ya Mungu, nguvu za Mungu zinazopita ndani yako. Kisha endelea kutangaza, mwili wangu umewezeshwa na nguvu zisizo za kawaida na nimetiwa nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ugonjwa hauna nguvu juu yangu kwa sababu nina uzima wa milele. Sitishwi na dalili au hali mbalimbali kwa sababu imani yangu ni ushindi unaoshinda ulimwengu. Ninaishi katika ushindi kila siku. Haleluya. Jichochee katika Roho Mtakatifu namna hii, huku ukinena kwa lugha na kutangaza neno la Mungu kwa kutamka neno la Mungu mpaka mwili wako utetemeke kwa nguvu za Mungu na anga lako la kiroho lijazwe na nguvu za kiungu. Namna hiyo utakuwa umepangilia mambo mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Haijalishi ni hali gani inayoendelea kwako kwa muda huo au ugonjwa unaowakumba wengine, wewe hutishiki kwa sababu umeimarishwa na kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu, kwa kujazwa na uwezo wa kiungu na uwezo wa kutawala nguvu za giza na kunyamazisha hali mbalimbali. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, ninakushukuru kwa Roho Mtakatifu anayehuisha mwili wangu na kufurika katika mwili wangu wote kwa nguvu za Mungu. Nimeimarishwa na kutiwa nguvu. Nimejaa nguvu na uweza. Ninatembea katika afya, utawala na ushindi kila siku. Nimejaa nguvu na utukufu katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Basi masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Kama unaukumbuka huu unasema mtatiwa nguvu, mtapewa nguvu atakapokujilieni Roho Mtakatifu juu yenu. Na kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 pamoja na Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Nikuongezee kidogo kuhusu ujumbe wa leo kwamba mwongozo huu tulioupata ni wa kiroho. Wewe halisi ni huyo roho. Wewe ni roho, alafu una nafsi, alafu unakaa ndani ya mwili. Kama roho wa Mungu anakaa ndani yako, na maneno haya ambayo ujumbe wa leo umetuambia ukiyazingatia, maanake roho yako inakuwa kama imechajiwa, inakuwa imepata nguvu ya kiungu. Alafu ile nguvu ya kiungu inaachiliwa kwenye nafsi yako na kwenye mwili wako. Mishipa na damu na kila kitu kinapata ile nguvu ya Mungu. Tunasema umeme wa kimungu. Mwili unachajiwa na nguvu ya kimungu. Na kwa kufanya hivyo unakuwa umeutiisha mwili katika mamlaka ya neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Na Mchungaji Kristo anasema fanya haya kila siku, alafu utaona mwili wako unakuwa katika mahali pake. Kwa nini? Watu wengi huenda hospitali, daktari anakuambia kunywa dawa hizi kutwa mara tatu, kutwa mara mbili, wiki tatu au kwa wiki mbili. Usiache hata siku moja, ukiacha utafanya dawa isifanye kazi. Oh, neno la Mungu pia lina mfano huo kwamba nena kwa lugha. Wale wanaojua kunena kwa lugha, nena kwa lugha vizuri sana. Alafu neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako sana. Alafu yapangilie mambo katika ulimwengu wa roho kwa namna hii. Alafu utajikuta wewe ni mshindi. Na Biblia inasema huu ndio ushindi, kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu na nguvu katika neno la Mungu. Basi Mungu wangu aliye hai akubariki. Kama una maswali, unataka kufahamu jambo, basi usisite kuwasiliana nasi, nitakupa namba pale mwishoni. Lakini kama hujampokea Yesu Kristo, huu ndio wakati wa kumpokea Yesu Kristo kwa kukiri kuhusu ule wokovu, kwa kusema, oh Bwana Mungu, ninamwamini Yesu Kristo kwa moyo wangu wote kwamba yeye ndio ukombozi na wokovu wangu. Ninaamini kwamba ulimtuma na alikufa kwa ajili yangu, na kwamba ulimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini Yesu Kristo yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Katika jina la Bwana Yesu ninapokea uzima wa milele katika roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Basi kama umesema sala hii baada yangu, nataka nikuhakikishie kwamba Bwana Mungu aliye hai amekusikia. Karibu katika familia ya Mungu, kuwa katika neno na Mungu atazidi kujidhihirisha katika maisha yako. Namba yetu ya kuwasiliana ni alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.